Tuna tukio la kupatikana na madawa yadhaniwayo kuwa ni ya kulevya. Tukio hili limetokea tarehe 4 mwezi wa 12 majira ya saa 11 jioni huko uwanja wa ndege wa Kia, wilaya ya Hai, ambapo mtuhumiwa Abdu Isa Alaya Sifusi Mngoni mwenye umri wa miaka 54, mfanyabiashara na mkazi wa Temeke, Dar es Salaam, mwenye passport ya Tanzania yenye namba TAE 149807 iliyotolewa tarehe 26 mwezi wa 7, ambapo mtuhumiwa huyu alikuwa akitegemea kusafiri kuelekea India kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia. Alikamatwa baada ya kutiliwa mashaka na alipohojiwa alikiri kumeza dawa za kulevya. Mtuhumiwa huyu mpaka sasa yupo chini ya uangalizi wa polisi na ameshatoa jumla ya pipi 97 zinazodhaniwa kuwa ni madawa ya kulevya kwa njia ya haja kubwa. Uchunguzi unaendelea na yeye atafikishwa mahakamani taratibu zitakapokamilika. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro katika kuimarisha ulinzi tumeendelea kuimarisha doria na misako na tumefanikiwa kukamata wauzaji, watumiaji wa pombe haramu ya gongo na madawa ya kulevya hususan mirungi. Misako hii ilifanyika kati ya kipindi cha tarehe 4 Novemba hadi tarehe 5 mwezi wa 12 na jumla ya watuhumiwa 24 wamekamatwa. Pombe haramu ya gongo lita 113 na robo tatu zimekamatwa pamoja na mtambo mmoja wa kutengenezea pombe hiyo ya gongo. Jumla ya misokoto ya bangi 9,030 pamoja na mirungi kilogramu 90 na gramu 701 vimekamatwa na baadhi ya watuhumiwa tayari wameshafikishwa kwenye vyombo vya sheria kwa taratibu nyingine.